Habari yako ewe mpenzi mtazamaji wa Vijana Power TV. Ni mimi leo tena mtangazaji wenu Salha Ramadhani. Tupo tena katika harakati zetu za kitaa. Leo nimetembelea maeneo ya Magole. Tumekuja kumtembelea msanii kongwe almaarufu Chilli Sauce akiwa katika location yake, yuko set akiandaa kazi yake mpya. Hivyo basi tuungane kwa pamoja tuweze kukaone ni kitu gani anachokifanya Chilli, ni mambo gani tutajua machache yanamhusu kuhusu Chilli, au sio? Usikose kusubscribe channel yetu ya Vijana Power TV, usikose kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata vitu vizuri ndani ya channel yetu. Nawapenda sana, karibuni.
Vijana Power.
Karibu tena mtazamaji wetu katika channel yetu ya Vijana Power TV. Kama nilivyowaambia katika zile harakati zetu za mtaani kuwa leo tutakuwa na msanii wetu mkongwe sana almaarufu Chilli. Tutaenda kumuuliza maswali machache tuweze kumfahamu Chilli Sauce kwa sasa ni mtu gani, anafanya vitu gani, kama kazi zake tunavyozidi kuziona. Kwa hiyo basi naomba usitoke katika channel yetu, kaa utizame mwanzo mwisho.
Vijana Power.
Habari yako brother?
Ah, safi tu, habari za wewe?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari za masiku?
Salama kabisa, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Ah, watu wengi sana tunapenda sana kukuona ukiwa katika hili vazi. Ni movie zako ambazo tunazipenda sana. Kiukweli mimi mwenyewe ni shabiki yako namba moja. Unatuvutia. Leo tumeamua kutembelea katika eneo lako la kazi Magore. Na unaonekana na upo na wasanii wako pale wametulia. Hivyo basi tulikuwa tunataka tujue mambo machache sana unavyokuwa kazini. Kwanza kabisa watu wengi sana walikuwa wanaulizia kuhusiana na wewe kwamba zamani ulikuwepo unafanya sana kazi na kina Ringo, marehemu Mzee Majuto, na watu wengine kibao, wasanii wenzako wa kongwe. Inakuwaje sasa hivi unafanya wewe kazi zako na wengine nao wanafanya kazi zao?
Kwanza niseme kwamba ni kweli zamani nilikuwa nafanya kazi na marehemu Mzee Majuto, ndugu yangu Ringo, Zimwi. Hii ni kipindi hicho ambapo tunaanza hizo kazi. Lakini kwa sasa naweza kusema kwamba tumekua, umeshanielewa vizuri, na kama tumekua hatuna budi kujipambania sisi wenyewe. Lakini itakapokuja kutokea nafasi ya kutukutanisha tena kazi ya aina yoyote ile, basi tunakutana na kuendelea na shughuli zetu, kwa sababu sio mimi tu ambaye nafanya kazi peke yangu, lakini hata huyo Ringo uliomzungumzia pia still ana kazi zake, anafanya kazi na wasanii wake hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya maendeleo ambayo tumeyapitia.
Okay, sawa, vizuri sana kaka Chilli. Je, katika tasnia yako ya filamu, ushawahi kutamani kufanya vitu ambavyo ulishawahi kuvifanya nyuma? Kwa sababu kuna tamthilia ambazo mlifanya nyuma na wenzako zilikuwa zina ladha. Je, mlishawahi kukaa pamoja na wasanii wenzio mkatamani kufanya kitu kwa pamoja kutuletea ladha kama zamani, au la ndio hivyo mmeamua kila mtu kwa kivyake?
Hicho kitu hata mimi nilishawahi kukifikiria, kufanya kazi ya au wale watu ambao tuliokuwa tunafanya kazi nyuma, natamani sana kufanya hicho kitu. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni muda mrefu ambapo hatujafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea hiyo nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja, lazima lifanyike hilo. Na niseme kwamba hata ndugu yangu Ringo nilishawahi kumwambia hicho kitu kwamba tunatakiwa tukutane tufanye project moja tu, mimi nipite katika channel yako na wewe upite katika channel yangu. Lengo ni nini? Lengo ni kuwakusanya wale mashabiki, kwa sababu kwa sasa hivi kama yeye Ringo ana channel yake, naamini kwamba ameshajikusanyia kijiji chake. Alkadhalika hata mimi pia nimeshajikusanyia kijiji changu. Lakini sasa hawa kama tutafanya kazi kwa pamoja, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutawakusanya wale mashabiki wetu wote. Hata mashabiki wangu waliobaki kwenye channel yangu watatamani kwenda kuangalia kwa Ringo, sio? Na Waringo pia watatamani kuangalia kwangu. Kwa hiyo ni jambo jema na nalifikiria hilo na nishawahi kumwambia hicho kitu, amenikubalia. Sema muda bado haujafikia, kwa sababu kuandaa kitu kama hicho unahitaji uwe na uwekezaji mzuri, sio? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa, vizuri sana. Pia kitu kingine, mimi nakufahamu kwa jina la Chilli. Je, kuna jina lingine ambalo watu maarufu ambao mashabiki zako wanalipenda, ambao ukiwaambia Chilli ni nani na huyu ni nani, yaani wanajua kutofautisha?
Wengi wanalijua hilo Chili, lakini sasa hivi ni kutokana na karakta ambayo ninayoicheza, wananifahamu kama Mwenye Mkuu. Kwa hiyo hata katika mitandao yangu ya kijamii pia natumia hivyo hivyo Chili Mwenye Mkuu, lakini mtandao wangu wa Instagram natumia, wa Facebook natumia Chili Majuto, na nimejiweka hii Chili Majuto kumwenzi marehemu mzee wangu Mzee Majuto, lakini Instagram kwenye YouTube channel natumia Mwenye Mkuu, Chili Mwenye Mkuu hivyo.
Okay, sawa. Ni changamoto gani ambazo unazipitia pamoja na wasanii wako ambao ni Chipkizi?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu unapokaa na wasanii ama unapokaa na binadamu yoyote huwa ana changamoto zake, kwa sababu tunakuwa tupo wengi. Kwa hiyo na kila mtu anakuwa na tabia zake, ana malezi yake aliyolelewa. Kwa hiyo tunapokutana pamoja katika watu 15, watu 20, ni lazima kuwe na hizo changamoto. Hizi changamoto tunapaswa kuzikabili kwa sababu ndivyo tulivyo. Sababu wasanii sio kwamba mtu anapotoka nyumbani kwake anakuja atakuta tamaduni nyingine. Kwa hiyo kama ulikuja na tabia yako yoyote ile mbovu mbovu, ukifika basi unawekwa sawa, unaelekezwa nini cha kufanya, unatakiwa upite njia hii mradi ufikie mafanikio yako. Kwa sababu kama utakuja na tabia yako mbovu mbovu, sanaa haitokukubali.
Asante sana kaka Chili. Pia ningependa kukuuliza swali langu mengine ni kwamba kuna mashabiki ama vizazi vya sasa hivi hawamfahamu Chili ni nani, si ndio? Na wanamjua Mwenye Mkuu. Ningependa uwape ladha kidogo ile ya zamani kwamba mfahamu Chili wa zamani alikuwa ni hivi na sasa hivi Mwenye Mkuu yuko katika mavazi yake kama haya.
Kwanza mashabiki zangu na vizazi vya 2000 wafahamu kwamba mimi naitwa Chili mwana wa Sosi Kibaraka Chemba aka Kikojozi. Zamani nilikuwa nacheza comedy na sauti yangu kuu ilikuwa ni nyembamba sana. Unajua sasa hivi umri nao umeenda, inaweza ikatoka hiyo sauti ikawa haina testa kama ile ya zamani, kwa sababu umri na koo nalo lina mafuta mafuta mengi, kwa hiyo unaweza ukapata kitu tofauti. Ila kwa sasa hivi wajue Mwenye Mkuu ni nani. Wacha kurukutanta mantetele. Huyo anamjua ni Mwenye Mkuu, si ndio?
Ndio.
Hey, unazidi kupendeza na unazidi kunawiri. Nipe siri ya mafanikio yako ya kupendeza. Jamani, na mimi nifundishe kutongoza angalau nyumba ndogo. Huyo ni Chili huyo. Umemwelewa?
Nimemuelewa.
Yeah.
Safi sana. Ewe mtazamaji wa Vijana Power TV, leo tulikuwepo na msanii kongwe sana tasnia nzima ya filamu, Bwana Chili almaarufu Mwenye Mkuu. Asante sana kaka Chili. Ningependa kuchukua fursa hii kuweza kukupa nafasi uweze kuongea na mashabiki zako, kama una chochote cha kuambia, kuwaeleza, kwa sababu nimekukuta katika eneo lako la location ukiwa una shoot, lakini kwa heshima na taadhima umeweza kunipatia muda wako kuweza kuongea na mimi ili mashabiki zako wakujue Chili Sosi ni nani ama Mwenye Mkuu wa sasa ni nani. Karibu.
Mimi napenda kushukuru kwamba kwa mashabiki zangu ambao wanaendelea kunisupport katika kazi zangu. Kweli nipo location hapa, tunaandaa kazi mpya kabisa. Jina lake bado halijawa liko official, lakini itaruka katika chaneli yangu inayoitwa Chili Mwenye Mkuu. Lakini wakati huu tunaandaa hii kazi, basi kuna series nyingine ambayo inaendelea kulani, inajulikana kama Chungu Changu. Ipo episode ya 19. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kuipokea episode ya 20 ambayo ndo tunakwenda kwenye final. Lakini pia wajiandae kutazama kazi yangu mpya kabisa. Kwa hiyo hivyo.
Vijana Power.
Asanteni kwa kuwa nami mpaka mwisho. Tulikuwa na msanii wetu kongwe maarufu kama Chili. Tumemuona Chili wa zamani, tumemuona pia mzee nani umeniambia vile? Tumemwona mzee Mwenye Mkuu akionyesha mbwembwe zake, akionyesha tasnia yake mpya ambayo amekuja nayo. Mwanzo alikuwa na katika comedy, sasa hivi yuko katika series. Hivyo basi nikukumbushe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu ya Vijana Power TV pamoja na kulike na kushare ili uweze kupata habari zetu za kila siku, kwa sababu tuna habari moto moto kama hii ya moto ya Chili Sosi. Asanteni sana.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.